Sisi TBA tumekuwa washindi katika kategori ya wizara pamoja na taasisi za serikali, lakini pia tumeweza kuwa washindi wa jumla kwa maana ya overall winner, banda bora la mwaka. Na ieleweke kwamba na mwaka jana tumeweza kuchukua tuzo hizi mbili. Ni kwa sababu tulikuwa tumejipanga vizuri kama unaweza kuona, banda letu lilikuwa ni zuri, tulijipanga kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Na wananchi wenyewe pia walikuwa wanaweza kusema kwamba kile ambacho tulikiona mwaka jana na mwaka huu pia kimezidi kuonekana kwamba tunathamini uwepo wao. Na si hivyo tu, hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa jana alisema kwamba taasisi nyingine zije zijifunze namna gani wafanye wasilisho kwa wananchi juu ya kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo tumeshinda kwa sababu tulijipanga vizuri kuja kutetea ushindi, kwa sababu makombe yote mawili mwaka jana pia tuliyachukua. Kwa hiyo tulijipanga kwa ajili ya kutetea makombe yetu, na siri kubwa ni kujipanga na kuweza kutoa hiyo elimu kwa wananchi kwa ujumla wake. Lakini nisisahau kwamba kulikuwa na majaji ambao walipita wamefanya kazi yao vizuri. Hatukuweza kujua jaji amepita au hajapita, lakini kwa kuwa tulijipanga, majaji wamefanya kazi zao na matokeo tumeweza kuyaona. Kwanza kabisa tumeweza kushiriki katika maonyesho haya kwa sababu TBA ni mdau wa maendeleo katika sekta hii ya madini. Tunafahamu kwamba sekta ya madini yenyewe kama yenyewe haiwezi kusimama peke yake, wanahitaji wadau mbalimbali, na sisi ni wadau katika eneo hili la ujenzi. Ndio maana pia tumefanya ubunifu wa jengo lao la ofisi ya wizara pale Mtumba awamu ya pili, au pia tumeshaingia mkataba nao kwa ajili ya kufanya usimamizi wa ujenzi wa jengo lile. Kwa hiyo tulikuja hapa pamoja na miradi hiyo kuja kuonyesha wananchi kitu gani ambacho serikali kupitia Wakala wa Majengo Tanzania inakifanya, ikiwepo ubunifu na usanifu wa mji wa serikali pale Dodoma, lakini ujenzi wa majengo mbalimbali kwa mfumo wa Bunijenga, ambapo TBA anakuwa ni mshauri elekezi, mbunifu, lakini pia ni mkandarasi. Kwa hiyo wananchi pia walipata nafasi ya kutembelea na kuona miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Geita, kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla wake. Hii ni kutokana na sheria ambayo ilianzisha wakala ambayo inatutaka sisi kuhudumu taasisi za serikali, ikiwa ni ujenzi, usimamizi, lakini pia kutoa huduma ya makazi kwa viongozi na watumishi wa umma. Namna gani taasisi au sekta binafsi inahusika? Sisi tunapojenga tuna wadau wengi ambao tunashirikiana nao. Mathalani watu ambao wanatoa malighafi mbalimbali kwa ajili ya ujenzi kama simenti na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na masuala ya ujenzi, mbao na kadhalika, ambao sisi hatuwezi kuzalisha. Wanaotoa ni hizo taasisi ambazo ni taasisi binafsi. Kwa hiyo tumekuwa na ushirikiano nao wa karibu sana. Teknolojia inakuwa, kwa hiyo nao wamekuwa kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakihusika na kwenye miradi mingi ambao tunaifanya. Ukienda kuzungumza na hawa wafanyabiashara, wananchi wa kawaida ambao wanapata nafasi ya kuajiriwa kwenye miradi hii, wameweza kunufaika na uwepo wa TBA katika maeneo yao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.